Kwa ukaribu sana, kwa maana ya ulemavu wao hauonekani. Tatu, tunatambua wakalimani wa lugha ya alama waajiriwe kwenye vituo vya huduma za kijamii kama vile hospitali, mahakama, vituo vya polisi, magereza, vyuo vya ufundi kama vile VETA. Nne, tunaomba viziwi waangaliwe nao kwamba wana uwezo na wawekwe ndani ya kamati za watu wenye ulemavu ili nao waweze kutetea haki zao na wenzao, tukizingatia waraka na namna ya utekelezaji wa sheria za watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, ambayo kamati kuanzia kijiji, kata, halmashauri na mkoa unahitaji wawakilishi kuanzia wawili hadi watatu wenye ulemavu kutoka katika vyama vya watu wenye ulemavu.
Kama alivyoeleza katibu wa CHAVITA mkoa wa Manyara, wana changamoto nyingi sana, na mahala pekee pa kuelezea changamoto hizi ni kwa serikali, kwa sababu wao ndio wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwasaidia.
Kweli kuna maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo maandalizi yake yameanza, ambayo itafanyika mwakani, na kipekee mimi ni mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya. Nataka niwaambie na niwaahidi hapa, sijui tutatumia utaratibu gani, lakini kwenye ile kamati mimi nimeruhusiwa kuongeza wajumbe hawa wawili. Ninawaahidi miongoni mwenu, kadri mtakavyoniongoza, nitatafuta mjumbe mmoja kutoka kwenu. Sawa jamani, ili ninalo uwezo nalo mimi.